Mpendwa mtazamaji wangu, kama kawaida na kuletea vipindi mbalimbali. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye walinena kwenye semina hii ya siku 5. Zilikuwa siku 5 za moto sana. Ni naye mtumishi wa Mungu hapa ambaye walishirikiana na mtumishi wa Mungu ambaye nimetoka hapo nyuma tukio jana. Anayo machache atajitambulisha na anayo machache anaweza kusema nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Mungu ni mwema. Hebu tuambie unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Mbageli George na tulikuwa na kongamano hapa Kinondoni. Tunamshukuru Mungu tumemaliza siku ya leo.
Amen. Mlikuwa na kongamano hapa na semina hii kubwa kabisa ilifanyika hapa. Je, maandalizi haya yalikuwaje? Changamoto zilikuwa namna gani?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kongamano hili tumeliandaa kwa muda mfupi, lakini kitu cha Mungu lazima kisimame. Kisimame, na tunamshukuru Mungu ametuwezesha, tumelifanya na limekuwa la ushindi sana.
Wow.
Kwa kweli Mungu yupo.
Una jambo gani la kuambia watazamaji wanaokutazama kwa sasa na wanaokufuatilia?
Nina wakaribisha waendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini hata popote ambapo tutakuwa tumeandaa mkutano wa Injili au kongamano, basi wasisite kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu dunia kwa sasa ambako imefikia inahitaji sana kusikia neno la Mungu ambalo ndio uzima na ndio chakula ambacho kinamtia mtu nguvu na kuzidi kuendelea mbele katika safari ya wokovu ambao tuko nayo.
Wow.
Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kujifunza neno la Mungu.
Ni mwisho wa mwaka, tumemaliza mwaka kwa ushindi kabisa. Una matarajio gani mwaka unaokuja?
Ni matarajio yangu kwamba mwaka unavyogeuka, huu unavyoisha, tunavyoanza mwaka mwingine, tukatembee kwa nguvu mpya, tukatembee kwa imani mpya, maono mapya na kuweza kuzuia makosa ambayo yametokea mwaka huu 2024. Maana unaweza ukakaa ukitafakari, unaweza ukajua kuna makosa. Basi wale ambao wamefanya makosa kwenye mwaka huu 2024 wasitengeneze tena mazingira yale yale ambayo wanaweza kutengeneza tena makosa. Watu wanasema kwamba ili uweze kupata matokeo mapya lazima ufanye kitu tofauti.
Wow.
Maanake ukifanya kile kile unaweza ukatengeneza makosa yale yale.
Yes.
Lakini ukifanya vile vile pia, kama ulikuwa unapata matokeo ya chini, unaweza ukapata tena matokeo ya chini. Lakini una nafasi ya kuweza kufanya kwa namna nyingine. Kwa sisi ambao tupo kanisani, kwa kadri Roho wa Bwana anavyokuongoza kufanya vitu vipya kwa imani na katika hali ya kumtumaini Mungu.
Mwage mtazamaji anayekutazama kwa sasa.
Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kutufuatilia kwa hizi siku 5 ambazo ulikuwa ukitufuatilia. Usiache kuendelea kufuatilia mafundisho haya, kufuatilia TV hii ambayo inarusha matangazo haya. Karibu sana. Asante sana.
Asante sana. Mungu akubariki. Bye bye.